Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Pastor Edgar Nzalalila, ni mchungaji msaidizi kwenye kanisa la Edenpark. Nipo chini ya pastor wangu kiongozi Pastor Alex Philibert Kayabula, na siku ya leo kuna mada ataichambua tukiwa tunashirikiana na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Jackson Kiwele, mwinjilisti wa kanisa hili la Edenpark. Kwa hiyo ninakukaribisha sana mtazamaji wa kipindi hiki, fuatilia kwa umakini na usikivu mzuri mada hii ambayo ataifafanua mtumishi wa Mungu hapa, Pastor kiongozi atajitambulisha pia. Mada hii inasema roho ya kuwapiga vita watumishi wengine wa Mungu haitoki kwa Mungu. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya neno lako ambao umeachilia liletwe tena kwa watu wako wapate kupata ufahamu. Asante Mungu, maana Bwana ni wa neema na upendo. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nikukaribishe Pastor, ujitambulishe ili tuendelee na mada yetu hii. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema, mimi naitwa Pastor Alex Wilbert Kayabula, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Edenpark, na niko pia chini ya babangu na mlezi wangu wa kiroho Apostle Dennis na mtumishi wa Mungu Teresia Bruno Matembo. Lakini tunamtukuza Mungu, tunamuona Mungu. Kama alivyosema mchungaji msaidizi, tuna mada hii ambayo tunaileta kwako ndugu mtazamaji, na tunatamani uweze kutuunga mkono, tushike. Kuna mada nyingi kama zitaendelea kutokea katika skrini yako kwenye channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo ni vizuri usubscribe ili uweze kutufuatilia vizuri. Kwa nini tumeleta mada hii inayosema roho ya kuwapiga vita watumishi wengine haitoki kwa Mungu? Ni kutokana na namna ambavyo imekithiri sasa nyakati za leo hii huduma kupigana vita, na hasa baadhi ya makundi ya watumishi wa Mungu ambao wanasimama kinyume na huduma za watu wengine. Kwa hiyo endelea kutufuatilia na Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Barikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina. Sasa tuanze na swali. Tuanze na swali hii mada ambayo inasema kuwapiga vita watumishi wengine wa Mungu haitoki kwa Mungu. Tumekuwa tunashuhudia sasa katika mitandao ya kijamii, yaani watumishi wa Mungu wanasema vibaya watumishi wengine wa Mungu kwenye mitandao ya kijamii. Hii wewe ni mtumishi wa Mungu, unaizungumziaje hii?
Kama nilivyoanza kusema na hata kichwa cha somo mada inavyosema kwamba hii roho haitoki kwa Mungu, tuweze kuangalia labda hata kwa maandiko ni wapi kanisa la kwanza, au hata kama tunajifunza kutoka kwa Bwana Yesu Kristo mwenyewe, tuweze tuangalie jinsi Yesu ambavyo kama alipata vitu ambavyo vilikuwa tofauti na yeye, hata namna ambavyo alikuwa anawakemea labda Mafarisayo, Masadukayo walipokuwa saa nyingine wanaonekana kuwa kinyume naye, ilikuwa ni kwa namna ambavyo watumishi hao wanaofanya leo wanafanya hivyo ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya, kwa nini tunaleta hii mada? Tunashtuka kutokana na kuona ya kwamba aina hii ya watumishi ambao wana hizi injili za kuponda watumishi wengine, moja, hawatuletei watumishi sahihi ambao wanaweza kutuelekeza tuwafuate wao. Mbili, hakuna mtumishi hata mmoja basi wanaweza wakamsema kwa jema. Sehemu kubwa utaona watumishi wote wa Mungu wanashambuliwa. Lakini ni vizuri pia kuliangalia hili katika kanisa na kulipa umakini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulipa umakini kwa maana kama mbili zifuatazo. Nyuma ya hichi kinachoendelea, unaweza ukafikiria uko sahihi na unasimama kwenye nafasi yako kwa kusema vibaya, kwa kuongea, kwa kufanya unavyofanya, ila usijue nyuma iko roho ya adui. Shetani ukazimu, na analiharibu kanisa. Katika kipindi kilichopita Tuliweka mada kama hii na nimeisema nikasema ile mada inasema, ina kichwa kinasema kanisa la Mungu, wanaoliharibu kanisa la Mungu ni watumishi wa Mungu wenyewe. Kuna ushuhuda nilishare pale kidogo ambao na leo naweza nikaurudia, labda tuanzie pale, ambao siku moja niliona maono yalikuwa ni ajabu. Ni siku nyingi sana nikiwa mchanga ndo nimeokoka. Niliona ulikuwa ni uwanda mkubwa sana ambao ulikuwa na makanisa mengi sana, mengi mazuri yamejengwa kwa vioo na namna zote za kupendeza. Ila makanisa yale yote yalikuwa yana kreki kubwa kubwa sana na zimepasuka sana. Sikuwahi kuelewa maana ya yale maono mpaka siku za hivi karibuni ambapo hii roho inavyozidi kuwa na nguvu katika kanisa la Mungu, na mpaka siku niliwahi kushuhudia, nafikiri hapa nikasema nimepewa ujumbe juu ya kuliombea kanisa la Mungu, na ile sauti ilisema ombea kanisa la Dar es Salaam, ombea kanisa la Tanzania, alafu ikasema ombea kanisa la Afrika Mashariki, alafu ikasema ombea kanisa la dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii roho inaleta migawanyiko. Amen. Hii roho inaleta migawanyiko, lakini mbili, inazidi kudhoofisha wale wa kondoo wachanga, waumini wachanga wanadhoofika. Kuna watu wanakosa mwelekeo sasa hivi kwa sababu wanatengenezewa akili ya kutokuamini ni mtumishi gani wa Mungu sasa wa kufuata. Kila mtumishi wa Mungu ana mapungufu, ana makosa. Na kwa kuweka hilo, nataka tuone kitu kiliwahi kutokea katika kanisa la Bwana Yesu, kitabu cha Marko sura ya 9. Mimi mada yangu taisimamishia hapo, na kama kuna mtu ambaye labda anapinga au anakwenda kinyume na sisi tunavyosema, hebu atulete katika Biblia tuonyeshe kanisa la kwanza lilikuwaje. Kulikuwa hakuna hii roho ya mashindano namna hii. Hii roho imeinuka kwa sababu ya wivu, lakini pia uchanga wa watumishi wa Mungu, na pili na tatu, uchanga wa kufafanua maandiko. Amen. Kitabu naomba unisomee mwenyewe kitabu cha Marko sura ya 9 anzia mstari ule wa 38.
Neno la Mungu linasema, Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi.
Ndio. Huyu Biblia inasema, neno hili linasema Yohana anambia mwalimu, tunamuona mtu anatoa pepo kwa jina lako, lakini huyu mtu hafuatani nasi. Kwa hiyo tukamkataza. Walimkataza kwa sababu gani? Hafatani nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkataza kwa sababu hafatani nasi. Majibu ya Yesu yanasemaje? Soma Yesu.
Sema, Yesu akasema, msimkataze, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu
Yesu akasema msimkataze, kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu
akaweza mara kuninenea mabaya.
akaweza mara kuninenea mabaya. Yesu anasema msimkataze. Sasa kama mwinjilisti unayenisikiliza, maana hii issue ina wainjilisti, ni kama sasa tumeanza kuwa na vikundi vya wanaharakati wa injili, watu wenye amen. Sasa wewe unapata ujasiri wa kukataza wengine au kuwasema wengine kutoka wapi, ikiwa kama neno la Mungu ni kiongozi wako, unalisoma, unalielewa na unajifunza na linakuwa kioo kwako. Biblia inasema kulikuwa na vita kama hiyo kanisa la kwanza. Amen. Wakataka wamkataze kwa sababu tu afatane. Leo kuna watu yuko tayari kunishambulia ni kwa sababu tu aina ya mimi ninavyotumika sifanani na yeye anavyotumika.
Yaani kwa neno ile ambalo baba amezungumza hapa, nafikiri mada kubwa inaanzia hapo. Inaanzia hapo kwa maana ya kwamba watu wanashindwa kutambua sisi ni mwili wa Kristo. Mimi na swali hapo kutoka hapo. Biblia inasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Baba aliwahi kutufundisha kitu kimoja hapa kuhusu habari za viungo. Viungo kwa maana kwamba kuna miguu, kuna mikono, kuna pua, kuna jicho, kuna mdomo, kuna sikio. Kazi ya sikio haiwezi kufanya mguu na kazi ya mguu haiwezi kufanya jicho. Sasa mimi swali langu linatoka hapo, inaanzia hapo kwa maana ya kwamba inakuwaje basi jicho linapotaka kufanya kazi ya mguu alafu likashindwa na kushambulia mguu?
Amina, umeuliza swali zuri. Hata huduma tano au zile karama tano zinazotuletea hizi huduma tano, kwa maana ya nabii, mtume, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, ziko huduma zinaachana kidogo. Nabii, na hii ndio maana inaleta shida hata kwa kanisa la nyakati za leo, kanisa la mwisho. Ni ngumu sana kumuelewa nabii.
Ni ngumu sana kumuelewa nabii. Ogopa mtu ambaye anafanya vitu kwa kusikia kutoka kwa Mungu. Na huyu mwingine anafanya vitu kwa imani. Ameamua tu kuamini. Huyu anasikia na maelekezo, sauti. Mtu anaweza kusikia sauti ya Mungu, ana jicho, anaona. Amen. Mungu wake anamuelekeza. Ni ngumu kumuelewa nabii. Vyote na vyote, ili mradi hatupishana. Nabii analeta hizi roho kwa Yesu, mwinjilisti analeta roho kwa Yesu, mtume analeta kwa Yesu, mwalimu kadhalika, na mchungaji vile vile. Ndio maana hao wanashangaa, kuna mtu anafanya miujiza na ishara lakini hafuatani nao. Tukamkataze. Yesu akasema msimkataze, kwa maana hakuna mtu anayetumia jina langu akanenea mabaya. Amen. Kwa hiyo ni ngumu jicho kufanya kazi ya pua. Kila mtumishi wa Mungu aelewe wito alionao, aelewe kusudi la Mungu alilopewa, asimame kwenye nafasi yake na tumtukuze Mungu kwa pamoja. Lakini kama nitamshambulia mtu mwingine kwa sababu huduma yake anavyofanya sio kama ninavyofanya mimi, hapa niseme labda ndo tunaibua sasa, tuko bize kukemea wa manabii wa uongo, lakini kunazaliwa ile roho ya walimu wa uongo. Amen. Amen. Vita kama hii pia tumeipata katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Anzia wa 30 mpaka wa 32. Wa 31, sorry.
Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye
Soma mstari wa 24.
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul mkuu wa pepo.
Yesu hatoi pepo ila kwa Beelzebul mkuu wa pepo. Kwa nini? Kwa sababu tu Yesu anavyofanya huduma na Mafarisayo wametofautiana. Kuna namna walivyozoea na huduma zao na utumishi wao. Kanisa linatoka katika Roho Mtakatifu na shetani anataka kuliburuza polepole, kama halitaamka linarudi kuwa kanisa, mpaka makanisa ya kiroho yanayojiita ya Kipentekoste yanabaki kuwa ya dini tu kama kawaida. Amina. Walipowaambia hatoi pepo ila kwa mkuu wa pepo Beelzebul, Yesu, tusome mpaka chini mstari wa 25.
Basi Yesu akijua mawazo yao,
Yesu akijua mawazo yao akawaambia,
akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa.
kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi hufanyika ukiwa.
Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
ndio Haitasimama. Sasa ni kitu rahisi sana kuipima na huduma ya shetani au kazi ya kuzimu. Anasema haitasimama. Sasa wewe unakuta mtumishi wa Mungu anafanya kazi yake, mmempiga mawe, mmetukana, mmesema maneno Freemason, na hii ndio lugha ambayo imetapakaa sasa, Freemason. Amen. Freemason. Na kuna msemo unaosema kama una utani ndani, lakini kija kutachambua nikasema kama Freemason kwenye makanisa ndio wanafanya namna hii, basi Freemason wanafanya kazi kubwa sana ya kumtangaza Yesu. So sije kusikia mtumishi anayetukanwa katika lugha hiyo yuko madhabahuni ananadi, anamnadi shetani. Amen. Lakini cha pili, ufalme huu ukishafitinika juu ya nafsi yake hauwezi kusimama. Lakini wewe unapiga mawe tu, afu jamaa ndo linazidi kusonga mbele, linaenda tu. Wakati wewe unapoendelea kupiga mawe ndio kwanza huduma yako inadidimia na inakufa. Mwenzako anapasua anaenda tu. Anazaa na watoto wa kiroho, anafungua na matawi anaenda tu. Wewe umekomaa na afu kazi yako hatuioni, ila una maneno ya kusema. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuelewa hiki kitu. Kwa hiyo kushuka chini sasa kukufuru Roho Mtakatifu, maana yake walikuwa wanakataa kazi ya Roho Mtakatifu waliokuwa wanaifanya Yesu, na kwa kupinga kazi ya Roho Mtakatifu ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Wachungaji wangapi leo wanamkufuru Roho Mtakatifu kwa sura hii? Kama ni hivyo, yani kidole cha Mungu ndio kinatoa pepo, kazi ya Mungu ni ya inaendelea, wewe unasema ni ya shetani, na kwa kufanya hivyo unamkufuru Roho Mtakatifu. Ndio Biblia, kwa sababu zana ya kumkufuru Roho Mtakatifu haijaanzia, imeanzia huku kwenye mabishano. Kwa sababu kama mnakataa kwamba hii kazi ninayoifanya sio ya Mungu, mnamkufuru Roho Mtakatifu. Na kama natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Bwana umekusha. Soma mstari wa 28 na upenda.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Unayasikia maneno? Barikiwe, karibu.
Sasa kwa mujibu wa haya maelezo au huu ufafanuzi hapa, mimi ninachokiona, sijui kama mnachokiona nyinyi pia, mimi nitauliza swali hili. Inawezekana shetani ametumia hii fursa ya wivu kuwaingia watumishi, baadhi ya watumishi wa Mungu.
So tu wivu, uchanga. Kama kuna mtumishi mmoja, huyu naye ni mmoja kati ya watu wanaopenda sana kusema vibaya wahudumu wote. Makanisa yote yani ya Freemason, wahubiri wote ni Freemason, wanaofanya Freemason. Ametukana na anasema vibaya makanisa mengi sana kuponda watu. Kipindi cha kwanza wakati anarusha clip zake huko, alikuwa ni mwinjilisti kwenye mitandao huko ndani, ni mwinjilisti. Kipindi cha kwanza alikuwa na tabia ya kukemea mpaka habari za sadaka na nini, lakini yeye ameshafungua kichani chake sasa hivi anaweka namba za sadaka kwenye mtandao pale chini. Umesikia eh? Changieni huduma acha. Umesikia eh? Unakataa nini alafu unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa niseme shetani anatumia fursa ya uchanga wa kiroho, uchanga wa kufafanua na maandiko, amen. Lakini pia roho ya wivu. Wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ubinafsi, kuona sisi ndio tuna Mungu, wale hawana Mungu. Sisi ndio tuna Mungu wa kweli, wale hawana Mungu. Kwa sasa hii kama inaendelea, kanisa la Mungu liamke na liombe kwa kuikemea na kumkataa kabisa, kwa sababu inaharibu kanisa. Inaharibu kanisa kwa sababu kutoka wanafanya haya ama wanaendelea kufanya hivi, sioni badiliko, sioni nini wanasaidia sasa kanisa la Mungu. Amen. Na hii roho ilianza, nakumbuka hii ilianza kwa speak sana kipindi cha nyuma juu ya mtumishi mmoja wa Mungu huyu, alikuwa mtumishi alikuwa anajiita J Israel. Alikuwa akisema vibaya sana watumishi wa Mungu kwenye mitandao, ilifumuka sana kwa kasi kipindi kile, na akiwajaribu ku expose anasema ni watumishi wa kuzimu, watumishi wa kuzimu. Lakini baadaye alionekana ana apologize, anaomba msamaha. Anaomba msamaha na akaomba watumishi wengi Mungu msamaha. Na baada ya kuomba ule msamaha alinyamaza kimya kuendelea tena. Lakini mpaka unafikia level hii ya kuomba msamaha kwa ujinga unaofanya, umeshaharibu roho za watu wangapi? Yule mtumishi wa Mungu ambaye umemsema vibaya, watu ambao nyuma yake walikuwa wakimwamini, umeshawaua kiroho wangapi? Kwa hii mada sio ya mchezo. Kama mitandao, teknolojia ina faida, sasa inakuja kwa kanisa, sijui kama itakuwa inatusaidia kama ni nini. Watumishi wanaokuja na hizi mada, tafadhali ni vizuri wakae chini, wajipambanue, fanya ulichoitiwa. Wewe kama umeitwa, onyesha huduma yako, fanya kazi yako, tutaiona, tutakufuata. Makanisani, wachungaji na watumishi mbalimbali wa Mungu, fundisheni waumini kulijua neno. Haihitaji kutangazia fulani Freemason. Mtumishi akikaa akaangalia na kusikiliza, anasema hapana, Roho wa Mungu anayepambanua roho akae ndani ya waumini, akae ndani ya watu wa Mungu. Amen. Nje ya hapo unaweza nikakuhukumu kwa sababu kwa staili uliovaa. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Karibu.
Mwinjilisti, umekuwa kimya muda mrefu, hebu kuna nini ambacho unaongezea?
Moja, ninataka kuzungumza mbele za baba yangu hapa na atanisaidia. Jambo kubwa baba, tumekuwa tukisoma katika kitabu cha Ufunuo inaeleza kuhusu habari za makanisa ya kale, kanisa la Efeso, Sardi na makanisa mbalimbali ambayo yameelezwa makanisa saba yale. Na makanisa pia yale ya mitume ambao akina Petro alikuwa akichunga, na ukiangalia nipata ni makanisa yenye hofu sana, kwa sababu kanisa lilikuwa linahubiri habari za ujio wa Kristo. Walikuwa hawahubiri habari zingine, walikuwa wanahubiri habari za ujio wa Kristo, maana watu wajiandae kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na pia ukisoma katika kitabu cha Yohana 17, Yesu anasema kwamba kazi aliyonipa ni kuwapa watu uzima milele, na uzima wenyewe ndio huu, watu wamjue Kristo. Sasa mimi swali langu linaanzia hapa baba, hii imekaaje na hii inakuwaje sasa katika nyakati za leo kuona sasa watu hawana muda wa kumjua Kristo, ila wana muda wa kuwajua watu. Maana watu wanachukua nafasi ya kuzungumzia watu na sio nafasi ya kumzungumzia Kristo.
Hii kwa upande wa nyakati tulizonazo, na sasa tupo katika nyakati za mwisho, Kristo anakaribia kuja. Watu hawana muda sasa wa kutafakari kuhusu habari za ujio wa Kristo, ila wana muda wa kutafakari watu, watumishi wa Mungu. Hii sasa imekaje kwa nyakati tulizonazo leo?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majibu yangu rahisi ni haya: shetani yuko kazi. Na roho hii ya kumashindano ndani ya kanisa la Mungu haijaanza leo. Kwenye Biblia imeanza katika kanisa la kwanza. Kanisa la Korinto kwa Paulo lilikuwepo. Amina. Kati ya wapaka kuna shida ambayo ilitokea kati ya wale waumini wanashindana, huyu anasema ni wa Paulo au anasema ni wa Apolo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hii shida haikuanza leo, lakini tumejifunza pia kutoka katika madhehebu ya Mafarisayo, wale Mafarisayo na Yesu, Walikuwa wakishindana naye, na mwisho wa siku tunaona ndo makuhani ndio walimhukumu Yesu. Wakuu wa makuhani ndo walimhukumu Yesu, sio wapagani. Sio wapagani. Wakuu wa makuhani ndio walimhukumu Yesu. Kwa hiyo usije ukategemea vita ya kupiga huduma yako itatoka kwa wapagani. Hamna mnywakangala mtaani ambaye ana mpango na wewe. Sasa tunarudi pale kwenye pointi yale mambo karibu matatu, nafikiri kama matatu au manne. Kuna roho ya wivu, uchangira. Mtumishi yote ambaye ameitwa na ana Mungu, ana hofu ya Mungu, anajua kusudi la Mungu alilopewa na Mungu kulifanya, anajua cha kufanya, anajua kusimama katika nafasi yake na kupeleka hesabu ya kile ambacho amepewa kukifanya. Sasa kama wewe uko busy kila siku unaniattack mimi, okay, unapeleka hesabu gani mbinguni? Na bahati mbaya katika huduma tano hakuna huduma ya umbea. Hakuna huduma ya umbea. Yani niwe busy kuchunguza tu utumishi wako. Moja, sijakuita mimi. Mbili, sitokuhukumu mimi. Ni washauri tu watumishi wa Mungu. Kuna watumishi ambao ni wa Mungu kabisa, wameitwa na Mungu, lakini kwa tamaa na mambo mbalimbali wamekengeuka.
Hiyo pastor ni sana Yakobo alivyosema sura ya 4, vita vyatoka wapi? Vita vyatoka wapi na mapigano yatoka wapi?
Ni huu katika tamaa za milie.
Ni tamaa kama unavyozungumzia.
Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme kwamba mambo yale yale yasema wivu, uchanira, amen, ubinafsi. So leo vita watumishi wa Mungu na sehemu fika jua nafasi yako. Inawezekana Mungu amekuita kwa kundi la watu 20. Inawezekana Mungu amekuita kijijini, Mungu amekuita mjini. Hivyo vitu vikivijua itakusaidia sana. Na kuna watu kaitwa na Mungu kabisa, lakini amepewa upako wa kumiliki makumi elfu na maelfu. Amen. Jua nafasi yako na ujue wigo mapana ya mipaka yako ya huduma. Usishindwe kufanya huduma kwa sababu ya kushindana na makongamano ya Mwakasege. Mwakasege ni jambo lingine kabisa. Na hata clip iliyopita mpaka nikasema kitu hicho, nikasema inasikitisha kuona mtu kama Mwakasege naye anapigwa mawe. Mtumishi ambaye hujawahi kusikia akisimama madhabahuni anahangaika na huduma ya mtu mwingine. Yuko busy na wito wake. Inatokea jamaa huko lime So kuna karoho pia, na tuongeze katika mambo matatu au manne, na roho ya ujinga inawasumbua watumishi wengi wanaojiita wa Mungu.
Kwa kumalizia, ni nini ushauri wako kwa watumishi wa Mungu wanaowapiga vita watumishi wengine wa Mungu?
Wasimame kwenye nafasi zao,
Wasimame kwenye nafasi zao
na makusudi waliopewa na Mungu. Sababu ishina kabisa kabisa, hata hitaji kuwa nabii wala kufunuliwa hapo wala kusema ni mafunuo. Hii roho haitoki kwa Mungu. Jaribu kwa uko bize masaa 24 unapiga mawe tu. Leo unamaliza kumchambua Mwakasege, kesho unahamia kwa nani mwingine?
Unahamia kwa mtume
Nani mwingine naye anahamia wewe unapiga. Haitasaidia chochote. Mimi sijamuita Mwamposa.
Mimi
Wala sitamhukumu mimi. Nisingejikuta madhabahuni napoteza muda na Mwamposa, nasahau kutumikia nilichopewa na Mungu.
Watu wana akili,
Wana akili ya kujua kibaya na chema. Wafundishe watu kumjua Kristo na watajua wao kujua kipi safi na kipi imeishia. Lakini simama uwe nafasi yako.
Pastor amemalizia hapa, wasimame kwenye nafasi zao. Mtazamaji wa kipindi hiki, fuatilia kipindi hiki. Kuna mada nyingi sana za moto ambazo ni kuonya Kuonya mambo mbalimbali, kulirudisha kanisa kwenye njia ipasayo. Mtazamaji, mada itakayofuata ndio ya moto kabisa. Tutajadili kuhusu vifaa, matumizi ya vifaa vya upako. Je, kuna madhara kuvitumia au hakuna madhara, vinatakiwa vitumike au visitumike? Tutafafanuliwa hapa na mwalimu baba yetu, mwalimu mchungaji Aposto atatufafanulia kwa vizuri zaidi. Basi mwinjilisti, tufungie kipindi hiki kwa maombi.
Amina. Basi nitaomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya nafasi na sehemu ya pekee ambayo tumejifunza, na hakika kila atakayefungua YouTube atasikia sauti hii na neno hili litapenyeza masikioni mwake na kumjenga. Baba, nakushukuru kwa sababu ya hili neno linaenda kutufanya imara na kufanya mwili wako ujengwe kwa utukufu wako mwenyewe. Ninakushukuru unapohitimisha kipindi hiki. Baba, tupe mwendelezo wa vipindi vingine, nawe uende pamoja nasi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.